Unaweza ukapambana kuondoa kwenye nafasi, kwenye ndoa, nafasi kwenye ofisi, nafasi mahali popote. Akitaka kufanya anapambana na miguu, akitaka kufanya anapambana na miguu, anaondoa miguu yako kwenye kusudi. Na lazima ufahamu kuna afanyaye kazi kinyume chako, kuna afanyaye kazi kinyume chako. Mwambie mwenzako usilale. Kuna anayefanya kazi kinyume chako, anapambana mchana na usiku kuhakikisha kile chema ulichobeba anakivuruga. Simama tuishie hapa kwa jioni hii. Simama tuombe kidogo, tufanye mazoezi kwa ajili ya Alhamisi. Nataka tufanye mazoezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuombe. Nguvu za Mungu zimetufunika na kutuatamia. Nguvu za Mungu zimetufunika na kutuatamia. Na lazima uone unachotakiwa kupambana. Ufalme wa adui unajua kutumia nafasi unazozipata vizuri. Na wewe unapokuja kwenye madhabahu, tumia nafasi unayoipata vizuri. Ufalme wa adui, watumishi wake wakipata nafasi hawaipotezi. Na wewe unapopata nafasi ya kuwa kwa Mungu wako usipoteze. Wangapi wanamkumbuka mfalme mmoja ambaye Mungu alimwambia vuta upinde wako, piga? Alafu Biblia inasema akavuta akapiga. Alafu nabii anamwambia oh, pole, umepiga mara moja, ungepiga angalau mara mbili au mara tatu ungekuwa umewapiga zaidi adui zako, lakini bahati mbaya umepiga mara moja, kwa hiyo umewapa pumzi. Wamepigika, lakini wamepigika sio ya kupotea, wamepigika ya kunyanyuka tena. Wataenda watauguza majeraha, watarudi upya kwenye vita, watarudi upya kwenye malango ya vita. Kwa ukipata nafasi ya kupiga, piga haswa. Mwambie mwenzako piga haswa. Yaani usipige kidogo, piga sana, kwa sababu hujui kama kesho una nafasi nyingine. Piga sana ili kama hiyo kuzimu imebana ihakikisha imeachia, alafu urudi kwenye nafasi yako. Ukipigana ukiwa kwenye nafasi yako una nguvu sana. Halo. Wachaga kuna sentensi wanayosema mbwa ni nyumbani. Ukiwa nyumbani kwako, onyesha makali yako yote, onyesha ubabe wako wote, onyesha nguvu yako yote. Ukiwa kwenye madhabahu ya baba yako, jiachie sana, pigana sana, ili ukienda kwenye madhabahu za adui waseme mwe, huyo hatuthubutu kumgusa, maana akienda kwa baba yake huwa anabadilika, huwa anageuka.